Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kujuzana na kufahamishana mambo mbalimbali ambayo yanajiri na yametokea ndani na nje ya mipaka yetu. Sasa leo hii na kusogezea habari za kisiasa ambazo zinajiri ndani ya mipaka yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa muda mrefu sana, hajaonekana popote au hajasikika popote aliyekuwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ambapo kwa mara ya kwanza amejitokeza hapa karibuni, ambapo ameonekana kwenye uzinduzi wa moja ya mgahawa huko kwao Dodoma, ambapo katika siku hiyo ya uzinduzi wa mgahawa Job Yustino Ndugai aliongea vitu vingi ambavyo vingi vilikuwa na lengo la kuwapa motisha vijana na wapambanaji wote kwamba kuna umuhimu wa watu kupambana na maisha, watu wasikatishwe tamaa, watu wawekeze juhudi na nguvu zao kwenye vile wanavyoviamini kwamba siku moja vitakuja kuwapa mafanikio, kwa sababu amesema watu wanatakiwa wajibidiishe katika kufanya kazi, ambapo kwenye kufanya kazi kwa bidii ndo wengi wanaweza kupata mafanikio, ambapo kwa namna moja ama nyingine amejaribu kutoa hata historia yake pia, ambapo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ameeleza namna alivyoishi umaskini, anaeleza alivyoishi umaskini na mambo mengine mengi kama haya. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ameeleza jinsi alivyoishi umaskini na mambo mengi aliyoyapitia kwenye umaskini, ambapo yeye alijikaza akapambana mpaka kuweza kujikwamua na kutoka kwenye umaskini na kuwa katika hali nzuri ya kimaisha, ambapo katika moja ya maelezo yake amesema kwamba yeye ameishi umaskini akiwa bado mdogo, amechunga sana ng'ombe, amezaliwa na kukulia kwenye nyumba za tembe. Nyumba za tembe kwa watu ambao washakufika Dodoma wanaweza kuzifahamu vizuri nyumba za tembe. Ni zile nyumba kwa mikoa mingine sema labda ni nyumba za udongo, lakini kule nisema ni nyumba za namna fulani hivi za hali ya chini sana za wanazoishi zile kaya maskini. Amekulia kwenye hizo nyumba za tembe. Lakini pia Job Yustino Ndugai anakuambia yeye ameshawahi kuchunga mifugo, anachunga kuanzia asubuhi mpaka jioni kuelekea usiku, anarudi hajanywa maji wala hajala chochote. Lakini amesema ameishi katika huo umaskini na amejikaza mpaka kufikia hatua ambayo yeye ameifikia ya kimaisha. Lakini pia kuna katika maelezo yake pia ameeleza namna anavyochukia kuona watu, yani baadhi ya watu wakiwatukana watu wenye mafanikio na kuwaita majina ambayo sio mazuri, ambapo yeye anasema kwamba yani mtu akionekana amepata mafanikio watu wengi wanamuita Freemason, mwingine wanasema huyu mchawi, huyu amepata utajiri kwa waganga, bila kuthamini zile juhudi ambazo mtu ameziweka mpaka kwenye kuweza kufikia mafanikio. Lakini pia Job Ndugai alienda mbali zaidi akasisitiza kwamba watu wengi wamekuwa wakiwaona watu wenye mafanikio kama ni maadui. Yaani wewe ukishafanikiwa watu wanakuweka kwenye kundi la maadui kwamba yule bana, yule anaua watu bana, yule utajiri wake anapata kupitia damu za watu, yule anafanya hivi, yule anafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo amesema kwamba watu wengi wanawachukia watu wenye mafanikio bila kutaka kujifunza kuona wale watu wamefikiaje zile level za mafanikio. Kwa hiyo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai anasisitiza kwamba kuna umuhimu wa kuwafundisha vijana kuwa wapambanaji na namna vijana wanavyoweza kujikwamua kutoka katika hali duni ya kimaisha na kwenda kupata mafanikio ya kimaisha yao kwa kujibidiisha kwenye vile wanavyovifanya. Na lakini pia amesema baadhi ya makabila hasa wao Wagogo, watu wanatakiwa wajifunze kuthamini na kuwaunga mkono watu waliofanikiwa. Na hapa akaenda akasogea mbali zaidi na kutolea mfano wa watu wa kaskazini, na hapa akamtaja marehemu Mzee Ndesamburo. Huyu Mzee Ndesamburo alikuwa ni mbunge, lakini pia alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema.
Bwana Ndesamburo yeye ni mtu mwenye mafanikio. Lakini pia kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amesema kule kaskazini kwa jinsi wanavyothamini vitu vyao, inafikia hatua hata Ndesamburo watu walikuwa wanamchagua kwa sababu tu ya hali yake ya kiuchumi. Na yeye Job Yustino Ndugai amesema ameshawahi kwenda kule kaskazini na kuwauliza wakina mama kwamba kwa nini mnamchagua Ndesamburo. Akasema bana, huyu mama akajibu kwa kumwambia Job Ndugai kwamba bana, huyo Ndesamburo ana pesa. Na kule mpaka akafikia hatua Ndesamburo akambadilisha jina, badala ya kumuita Ndesamburo akawa anamuita Ndesa Pesa. Umeona? Kwa hiyo hiyo yote ni kusisitiza tu kwamba kwa nini watu wathamini vitu vya kwao, vitu vya nyumbani. Umeona? Na kutokuwakatisha tamaa wale watu ambao wameonyesha mwanga wa kupata mafanikio. Lakini pia Mheshimiwa Job Yustino Ndugai akaendelea kwa kusisitiza bwana kwamba kazi ni kazi. Akasisitiza bwana kazi ni kazi, watu wasichague kazi. Na hapa ndipo alipomtaja Mheshimiwa Godbless Lema kwamba bwana Lema yeye kwa sababu amesema bodaboda sio kazi, bodaboda ni kazi ya laana. Kwa hiyo akasema basi anayesema kwamba bodaboda wamelaaniwa, basi amelaaniwa yeye. Sasa hii kauli ndio imeleta mzozo baina ya Job Yustino Ndugai na Mheshimiwa Godbless Lema na kurushiana maneno baina yao, ambapo kwenye ukurasa wa Twitter wa Mheshimiwa Godbless Lema ameandika hivi: umenikumbusha nikukumbuke, subiri kidogo. Hapa ni baada ya Mheshimiwa Godbless Lema kuposti hii ni picha ya video ya huko mtandaoni, ambapo hii video ina caption ifuatayo kwamba Ndugai amvaa Lema, amelaaniwa yeye, umaskini na ujua. Umeona? Kwa hiyo Lema amemjibu hapa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kwamba umenikumbusha nikukumbuke, subiri kidogo. Sasa nataka nikupitisha sasa kwenye comment za wadau hapa baada ya Mheshimiwa Godbless Lema ku reply au kuposti kitu cha namna hiyo kulingana na kutokana na kile kitu ambacho Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambacho amekisema kuhusiana na Mheshimiwa Godbless Lema kwamba amelaaniwa, anayesema bodaboda amelaaniwa basi amelaaniwa yeye. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Sifaeli Panga, Mheshimiwa Lema bado mzee wetu ana dash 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 ya uspika na bado anajua tuko katika utawala wa jiwe, sijui jiwe ni nani. Mimi naomba kujua mnakuja lini kwenye mkutano wa hadhara hapa Kongwa na wewe uwepo ili umchane kama ulivyofanya kwa yule nabii wa kule Arusha. Sijui nabii gani yule. Unaona? Lakini kuna mtu ameandika anaitwa Bing Yu, anaitwa Kanali Mtiifu. Sasa ameandika hivi: pamoja kuwa tunawapenda, acheni kushambulia wananchi na kukashifu kazi hata kama zinadhalilisha utu na ishara ya umaskini. Tujitahidi tufikishe ujumbe bila kushambulia makundi ya watu. Tanzania ina watu wenye uelewa wa chini sana. Umeona? Kuna mtu hapa amecomment kitu siwezi kukisoma pia. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Emmanuel John Mazanzaga ameandika hivi: Mheshimiwa, naomba kuuliza kama matendo ya kikoloni bado yanaendelea, mfano madini kwenda kunufaisha watu wa Ulaya, kipindi cha ukoloni hata baada ya ukoloni imeendelea kuwa hivyo. Swali, kipindi cha ukoloni tulipigania nini hasa? Je, tunaweza kusema Tanzania ipo huru? Aya, kuna mtu amereply kwenye hii comment anaitwa Tolemo. Anasema hivi, kwa kuwa unafadhiliwa na hao wanyang'anyi huwezi kukemea hayo. Unaona? Sasa kuna mtu anaitwa Tito Cordun. Anasema mzee kashachanganyikiwa kitambo. Mpumzishe maana anasaka pa kukumbukwa na maza. Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi. Kuna mtu anaitwa Joseph Amos amesema, ameandika hivi, ameandika Lema, tangia umekuja Tanzania unasumbua sana kwenye mitandao, tutakufungia akaunti yako. Haya, kuna mtu anaitwa Hashim Mugisha anasema mpopoe huyo mnafiki. Sawa? Jamani, huu ni udhalilishaji. Huyo mpopoe mnafiki, lakini kuna maneno ameandika hapa mbele siwezi kuyasoma pia. Kuna mtu anaitwa Chaudele cha Tembo anasema yani Lema umekuwa Umekuwa Khadija Kopa siku hizi, mataira wenzio ndio wanakusifia, huna tofauti na Juma Lokole siku hizi. Kuna mtu amemjibu amesema hivi, mbona kama unateseka punguza dash dash. Haya, kuna mtu pia amecomment anasema Tulia, kuna mtu amecomment hivi anaitwa Bulicheka. Anasema hivi, anasema Tulia alimfanyia unoko kwa Maza. Ameamua atamuonyesha kama yeye ni nani, mwaka hauishi huu. Sijui anamaanisha nini hapa. Umeona? Kuna mtu pia anasema blaza, una siasa za kihasama sana. Siasa sio ugomvi wa kupiga, wapige ni kupige. Ukitaka kuwin people's mind, just kuwa humble. Sio lazima kila siku utupiane vijembe na watu. Umeona? Kuna mtu pia anasema hivi, anaitwa Mwakatozo. Ameandika hivi, amesahau unabii ulitimia au wataka tena huyu Aya. Da. Anasema hivi, anaitwa Mo Wiz Hot. Ameandika hivi, ni na miongoni mwa watu mliochangia kwa kiasi kikubwa kufanya baba zetu, mama zetu, vijana wetu na watoto wetu waishi kwa shida kwa kila upande, na wewe Ndugai umo. Na kuahidi Mwenyezi Mungu akipenda malipo ya ubaya uliofanya utalipwa kikamilifu inshallah, muda utakwambia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tangu Mheshimiwa Godbless Lema arejee nchini Tanzania na kutoa kauli yake ya kusema bodaboda, ya kuwasema bodaboda, kwa sababu kauli naamini kila mtu ameisikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema tangu aliporejea Tanzania na kuitoa kauli, kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali, kila mtu amekuwa na neno lake la kusema, kila mtu anasema hivi, kila mtu anasema hivi, lakini mwisho wa siku kuna kitu Mheshimiwa Godbless Lema pengine yeye anakilenga, lakini pengine watu pia hawakielewi. Sawa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, naamini Mheshimiwa Godbless Lema atazidi kutolea ufafanuzi wa hii kauli yake. Pengine watakaomuelewa watakuwa wamemuelewa, lakini pengine kama atakuwa amemaanisha tofauti, pengine tunatarajia labda kwa siku za usoni anaweza akaomba radhi kulingana na hii kauli yake. Kwa hiyo nikusihi tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sato TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili taarifa nyingi kama hizi ziweze kuwafikia watu mbalimbali. Karibuni sana.